Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mpenzi mtazamaji, tupo na mamake mdogo na Yohana, au sio bwana? Tupo nyumbani kwake, tunataka tufahamu chochote ambacho anakifahamu yeye kuhusiana na ndoa ya mwanaye. Kwa nini ameenda kuleta vurugu kwa mke wake na Yohana nyumbani kabisa ambako Yohana alikuwa akikabidhiwa mke mbele yake na ikatokea sitofahamu ambayo hadi sasa hivi tumeweza kumfuata nyumbani kwake tuweze kupata mawili matatu. Mambo vipi?
Poa.
Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Mama mwenyewe, mama mdogo na Yohana.
Mama yake mdogo hasa wa kuzaliwa na mama yake, baba mmoja mama mmoja. Anatoka mama yake Yohana, nazaliwa mimi.
Unazaliwa wewe. Sasa kwa nini haungani na mama yake na Yohana?
Mimi sijaungana na mama yake Yohana kwa sababu sisi hapa tutaonekana familia ni wadhaifu sana. Endapo limetokea jambo kama lile kwenye ndoa, halafu tukakubali tu kirahisi rahisi, kitu ambacho kiwezekani.
Unataka kusamehe?
Kusamehe unaweza ukasamehe, lakini unaangalia kwanza msamaha ukoje.
Okay. Kwa hiyo mkaamua kuungana na shangazi yake na Yohana ili kukataa kumkataa Lecho.
Tumeungana na yule ifi yangu, tumeenda kumkataa Lecho kwa sababu yule tu kwa kuangalia tumeona si mke mwema au si mke bora, kwa sababu mwanamke ambaye unajua mimi nataka kuolewa au nimeshaandaa ndoa na mtu wangu ambaye nataka niishi naye, inatakiwa vitu vyote uzibe.
Fai.
Sasa vile vitu yule huku yuko sisi tumeshatoa mahali, inawezekana yeye akawa bado yupo na yule mwanamume wake. Na yule mwanamume sasa roho imemuuma, na ndio maana akaamua kufanya vile kwenye shughuli.
Akaleta zile picha.
Akaleta zile picha. Na zile picha kwa sisi tukaona kama vile yani kama mwanetu kama katuzalilisha.
Haijawahi kutokea kwenye ndoa yenu.
Haijawahi kututokea hiyo hata mara moja, ndio imekuja imetokea kwake yeye.
Okay. Lakini haya mambo yanazungumzika na watu wanakaa, na nimejaribu kuongea na wachungaji, mashehe tofauti tofauti kuhusiana na hiki, wakasema kwamba kinachotakiwa Yohana alitakiwa kufuata au kumkosoa pale ambapo tayari wameshafunga ndoa. Yale yote ya nyuma hayatakiwi kuyahesabu. Sasa wewe kama mama yake mdogo umeungana na shangazi yako, kwa nini mnalisharadia hili wakati hali ilikuwa nyuma?
Tunasharadia kwa sababu kwanza Yohana mwanangu. Alafu Yohana mimi nimemlea. Pia hata kwenye kusoma kwake support yangu pia imetoka. Na ndio maana hata sherehe yake kama ungeangalia CD yake, mimi nilijitoa kwa kiasi kikubwa sana. Sikutegemea kwamba kuna mambo mengine ya kipuuzi yatafanyaje, yatatokea. Umeona imekuja imejitokeza hivi. Inakuwa ile picha mzuri. Kwanza sisi wenyewe yani tutaona sisi kama wadhaifu sana. Alafu tutawapa pawa wale upande wa mwanamke. Yani kwamba sisi wametuweza, wamefanya mambo yao ya kishenzi na bado sisi tumefurahi, bado tumemchukua mwanamke kirahisi, tumekaa naye. Mimi binafsi kwa sababu Yohana ni kizazi changu, ni mwanangu. Siwezi kusema Yohana mimi simtaki nyumbani kwangu asije, hapana. Ila yule mwanamke wake hapa nyumbani kwangu mimi sitomhitaji tena.
Humtaki.
Simtaki, sina haja naye. Ikiweza yeye akae tu na mke wake, wakae nyumbani kwao. Likitokea tatizo nitapata simu, nitashirikiana na mwanangu. Kwa sababu sisi pia vile vile tulienda kwa mama mkwe wa mwanangu. Nia tulienda pale, tulienda kufuata mahali ya mtoto wetu. Kikubwa ndo.
Sasa wakati mmefika pale mnadai mahali 2,500,000, mngepata?
Sisi tulivyofika pale tulikuja kwa nia ya kupata. Yaani tulivyotoka nyumbani tulikuja kwa nia ya kupata.
Kwa nini hakupata?
Ndio tulikuja kwa nia ya kupata. Na hiyo hela kama ingetoka basi, kwa sababu kuna mchumba mwingine alikuwa akapatikana ambaye ni mtaratibu tu, yuko vizuri, ana hofu ya Mungu. Yeye Yohana angemuoa huyo mwanamke na angekaa naye, lakini kwa yule mwanamke pale hata siku hiyo tulivyoenda kufuata hela alikuwa analia, lakini kinafiki. Yule mama yake alikuwa anajifanya mpole lakini kinafiki. Yaani wale pale unaweza tukachukua yule mwanamke pale tukaja kuzalisha kizazi kibaya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi kusema ukweli yule mwanamke sipo pamoja naye kwa kweli. Yaani yule ni mke wake na hao wengine labda familia nyingine iliyokubaliana na hilo jambo. Mimi binafsi sijakubaliana nalo hilo jambo kirahisi rahisi. Kwa sababu yani mimi kwenye shughuli ya Yohana nilijitoa kwa asilimia kubwa. Kama kwa wiki iliyopita mimi nilichukua mkopo 1,500,000. Ile 1,500,000 Sina hela niloitumia. Zaidi nimemaliza kwa mwanangu kwa furaha, lakini nikasema kwamba mimi nafanya hivi mradi mtoto wangu kapata mke, kashakuwa mkubwa tayari, anatarajia kuitwa baba, na mimi ndio maana moyo wangu ukalizika nikafanya hivyo. Na pia vile vile kwa upande mwingine Yohana siwezi kumlaumu sana kwa kumsamehe mke wake, kwa sababu familia yake yenyewe ina hati hati, inawezekana pia ni washirikina. Si unajua waganga wengi, mtu anatetea ugali wake, na mwanangu mashallah kazi anafanya, hela anayo, anapata. Kwa hiyo inawezekana pia yule mama mkwe kaenda kumloga mwanangu ili mradi manani mambo yaishe, mwanae arudi ndoani. Sasa yule mama mkwe kanilogea mimi mwanangu, mimi nitafurahi mwanangu nimuone zuzu katika maisha.
Kwa hiyo unahisi mwanao amelogwa Yohana?
Amelogwa kwa akili zake hawezi kukubali vile. Yule sio akili zake, yule amelogwa.
Sasa watu wamemshauri.
Hata kama umemshauri kwanza, kingine mimi kingine nilichoona kama yule amelogwa. Yohana pale akwenda na mzazi.
Sasa ameenda na mdogo wake.
Ameenda na mdogo wake. Yule ni mdogo. Umeona mama yake alimshauri nje. Kwa hiyo hata kama pale kwenda ilibidi sisi wazazi ndio tukaongee. So Yohana aende akaongee na mdogo wake tu afike pale. Hapana, kwa sisi hatutii uzito.
Ni tayari sasa ile ndoa ilishafanyika na Yohana pale kilichokuwa kinatakiwa kwenda ni kwamba akachukue tu mahali. Ameenda na nani? Na mdogo wake na Yohana. Sasa kwa nini wewe unakataa? Ameshindwa kuwaita nyinyi kwa sababu nyinyi mnampinga Yohana.
Tunampinga Yohana kwa faida yake, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hajaachana. Amini hivyo mpenzi mtangazaji. Yule hakuachana na yule mwanaume. Laiti angekuwa kaachana na yule mwanaume, yule mwanaume asingeleta zawadi ya picha. Ushafahamu? Asingeleta zawadi ya picha, yule alikuwa hajaachana na yule nini? Na yule mwanaume wake. Na ndio maana akaja kuleta vile. Sasa leo hii mimi mwanangu kirahisi rahisi kabisa anakuja anakubali hilo jambo. Anakuja anakubali. Wewe uone kama mwanaitu anakuwa dhaifu kwa kiasi kikubwa. Anakuja anakubali ambao mambo mengine ya kijinga. Mimi muda mwingine nasema kabisa ni mwanangu siwezi kumkataa kama mwanangu. Ila yule mwanamke sipo pamoja naye na siko naye kwa lolote lile. Kwa sababu pale ni nguvu za giza zimetembea. Sio akili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nitajua mwanangu nitamuopoa vipi, nitaishi naye vipi ili mradi atoke katika haya matatizo aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo Yohana amelogwa na mama yake.
Yohana amelogwa na mama mkwe. Yohana kalogwa na mama mkwe wake kwa sababu kawaida hawezi kukubali hivyo kirahisi rahisi.
Yohana amesema kwamba alikaa na wazee wa busara, watu wenye umri wao miaka 60 ngapi huko, wakamshauri, na kuna baadhi ya wachungaji wamemshauri pia, na akachukua hatua ya kwenda kumfuata mke wake. Na wakati anamfuata mke wake, nyinyi mkatokea. Kwanza kabisa, nani aliyewaambia kwamba Yohana yeye anaenda kumchukua mke wake?
Atuambia dada mama Yohana.
Aliwaambia dada yenu? Kwa alikwambia wewe?
Aliniambia mimi na mimi ndio nikampigia simu wifi yangu.
Mkabebana mkatenda.
Tukabebana ndo tukaenda pale. Kwa hiyo tulipofika pale na tumewakuta kweli wote wako pale pale. Kwa hiyo tumefika wote tumewakuta wako pale. Kwa hiyo na sisi tukawa hatujakubaliana na lile swala. Kwa hiyo purukushani, makelele makelele mpaka tumekuja tumeitiwa mjumbe. Yohana anakubali sisi tuitiwe mjumbe mpaka tunapiga simu polisi. Yohana sio akili zake. Ndio maana bado Yohana ilibidi sisi hatuende sisi kama wazazi wake.
Wewe unataka Yohana afanye nini?
Ilibidi sisi tulikuwa tuelewe kutokana na nani jambo lenyewe jinsi lilivyo, na sisi tunaongea tunafanya kwa uchungu wa uzazi.
Lakini mlikuwa muelewi.
Yaani hata kama wewe imagine ndio mwanao imetokea hivyo, lazima roho yako itauma, ndio kama sisi roho imetuuma.
Lakini pale mahali hamna, wamesema kwamba ile hela haipo tena. Nyinyi mngepata wapi hiyo hela ambayo mlikuwa mnadai?
Pale wale wamepata nguvu kutokana na Yohana mwenyewe, yuko pamoja na nani? Na mama mkwe wake na mke wake pamoja na dada yake. Lakini kama Yohana asingekuwa vile, mimi na imani kwamba katika wale wote wangekuwa na sisi wangetuogopa. Kwa wale wameotoa uoga hawajatuogopa kutokana na Yohana mwenyewe. Na Yohana sio akili zake mwanangu, siwezi kumlaumu, ni nguvu za giza.
Okay. Sasa mngekaa ndani, nani angewatoa?
Tungekaa ndani, familia zipo, tusingekaa milele. Kwani kule ndo mfano ukipelekwa polisi ndo unapelekwa kaburini? Au upelekwe kaburini. Unaenda unatoka. Na wanaoenda kule wote ni binadamu. Huwezi kuona kule anaenda ng'ombe wala nyani. Binadamu ndo wanaenda na binadamu ndo sisi. Matatizo yapo katika mzunguko wa binadamu. Kwa hiyo sisi tungeenda, tungetoka, lakini mimi ingefikia hatua kwenda polisi na hisi hata Yohana mwenyewe tusingekuwa tunasalimiana.
Msingemsalimia mwanao?
Nisingesalimiana naye kwa sababu yeye Yohana hakubali mimi mpaka napelekwa polisi. Kwa nini asingeonyesha wanaume wake? Kwa sababu yeye alitakiwa asimame upande wa kwake na asimame upande wa mke wake. Yaani asibenzi sehemu moja. Kwa hiyo yeye akae mpaka aone mimi natoka napelekwa polisi, yeye anafurahi, anafurahia.
Mamake mdogo na Yohana, hiki ambacho mmekifanya siku ya leo, mwisho wake ni lini?
Yaani mwisho wake hapa mimi nachoona yeye kwa sababu kashaenda kwa wakwe zake tayari.
Na wameongea, wamemaliza, atakaa kwa mke wake na mke wake kwa ridhaa yake. Lakini mimi mguu wangu huu sitounyanyua kusema ukweli kwenda eti kwa Yohana kama vile mwanzo nilivyokuwa na shauku, nilivyokuwa nampokea siku ya harusi. Yaani sivyo sasa hivi nilivyo moyoni mwangu. Kwa hiyo moyoni mwangu sasa hivi niko tofauti. Mwanzo kweli nilikuwa na shauku, yani kwanza nilipanga hivi ile ndoa ilivyopita, nikae niwakaribishe nyumbani, nipike chakula, niwaandalie, nimkaribishe mkwe wangu. Ila kwa hapo palipofikia sitoweza kumfanyia hivyo.
Kuna kitu gani ambacho nyinyi mnakiona kwamba Yohana akimchukua yule akiendelea kuishi na yule mwanamke kitatokea mbeleni ambacho nyinyi mnaona kabisa kwamba kama wazazi kwamba kuna hiki labda kinaweza kutokea mtoto wetu?
Kwanza atamdharau. Kwanza atamdharau kwa sababu akashaona tayari kile alichokifanya. Yaani hajaomba msamaha sana wala hajahangaika sana, tayari kashamrudia. Kwa hiyo ana nafasi kubwa kwenda tena huko kwa mchepuko wake, hata bwana yule Yohana hayupo, labda kaondoka kazini, anatoka anaenda kule. Kwa hapo tena kwenye ndoa hakuna heshima.
Lakini kashasema kwamba hawezi kuwa naye na amekiri kabisa mke wake na Yohana kwamba sitaki kumuona yule ex wangu wa zamani, na haya yote yalishatokea nyuma na ndio maana nimeamua kuolewa na Yohana.
Unajua kama sura sio roho. Yaani sura sio roho. Mimi naweza nikakwambia wewe sikupendi, kumbe moyoni nakupenda. Alafu naweza nikakwambia bwana mimi wewe sikufanyii kitu fulani, kumbe nakufanyia. Yaani moyo ni msitu mnene ambaye hawezi kupita mtu zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni njia ya moyo kapita yeye peke yake. Hajaenda na Yohana wala hajaongozana na mimi wala na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo siku anaweza kumtafutia matatizo hata mtoto wetu. Sema kwa sababu watoto sasa hivi hawasikii, kitavomkuta ndio yule mamake atajua, na yule mwenyewe Yohana atajua, na yule mwanangu na kizabizabina atajua. Kwa sababu unaambiwa usiosikia la mkuu uvunjika guu. Na mtu ambaye alozoea akazoea, na siku zote nakwambia mahawala hawaachani. Hiyo ndio kauli mbiu ya mjini, mahawala hawaachani. Kwa hiyo yani sio kuzaa, sio wazazi hawaachani, mahawala hawaachani.
Wale wajazaa
Sijui unaelewa? Yaani wale ni mahawala. Siku itakuja tu Ibilisi bin Shetani ataingia kati. Akiingia kati Ibilisi bin Shetani yule tena cha kusema hana. Inawezekana mwanangu, unajua katika maisha kuna kupanda kiuchumi na kuna kushuka kiuchumi. Endapo mimi mwanangu labda Mungu ajalie aendelee vile vile, hela anapata, mambo mengine anafanya, yule bibi anapendeza. Imetoka tu emergency, mtoto wangu kaja kushuka kiuchumi. Yule anapata nafasi ya kumtafuta ex wake, na pia vile vile ataangalia mbona kwenye shughuli mpaka picha uliziona walifanya nini? Hakuna kitu alichokifanya. Kwa hiyo at least hata usema yule dadangu mimi ni mpole mno.
dada yako.
Dadangu mimi ni mpole mno. Lakini kama angepo mtu wa action, hata yule nani kidogo angeogopa.
Lakini nyinyi mmeungana wawili tu, kuna wengine wanamkubali.
Wanaomkubali ni wachache, lakini na wengine wengi pia hawamkubali. Sema tuliotoka kuja pale ndo sisi, lakini wanaoungana wapo, si unajua. Ndio maana kuna watu wengine wanawaambia tunamkubali, kuna watu wengine kwamba hata kwenye uchaguzi kuna wengine kiongozi wanamtaka, kuna wengine kiongozi hawamtaki. Kwa hiyo kama sisi kiongozi yule hatumtaki.
Wewe ni mama na uende labda una watoto.
Mimi ni mama. Nimezaa.
Sasa kama umezaa, kwa nini unashadadia hiki? Uone kwamba na wewe itakuja kutokea kwa upande wako? Vipi kama ingetokea kwa upande wako ungefanyaje?
Kwa upande wangu, yani kwa mtoto wangu wa kike ndio angefanya hivyo. Yaani nisingemtetea na nisingekuwa naye mimi pamoja karibu, mimi mambo ya kijinga sitaki. Yaani nisingekuwa naye kwa lolote lile, angepambana mwenyewe mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani nisingehangaika naye kwa sema ukweli. Kwa sababu yule, kwa sababu gani kajijua kabisa sasa hivi mimi naenda kwenye mahusiano. Kwa nini asimkomeshe yule? Kwa hiyo huku sisi tunatoa mahali, mambo yetu yanaendelea, kumbe na yule kule anaendelea na yule mwanamume wake vile vile. Sasa yule mwanamke anaweza kaleta kizazi potofu. Yeye mwenyewe anakuja anazaa watoto zake na kwa hivyo yani inakuwa sio familia bora, inakuwa bora familia, ila sio familia bora.
Sio familia bora. Inakuwa sio familia bora, bora familia.
Inakuwa sio familia bora, bora familia, yani bora liendi, kwa sababu katika familia mama ukiamua kuharibu nyumba yako unaharibu.
Nalimu.
Kwa sababu baba, jua mwanaume ni kama mtoto. Utakavyompeleka ndio utakavyoenda. Na ndio maana tunaambiwa tunawafulia nguo. Ndio maana tunaambiwa tunawafanyia kazi za ndani zile zingine zinatakiwa zifanywe. Yaani mtoto wa kiume ukimwacha, hujamfulia, hujafanya nini, hujafanya nini, maana yake kwamba wewe mwanamke ndio utasema, umeona mume wake mchafu, umeona mume. Kwa nini unasema mwanamke? Kwa nini unasema mwanaume? Kwa sababu mwanamke ndani wewe ndio kila kitu. Nyumba ikija ikiwa chafu asemi mwanaume, umeona yule mwanaume ndani kwake kuchafu atasema mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke pia vile ndio akiamua kuharibu mwanamke anaharibu vibaya sana, kwa sababu kitu kimoja. Mwanamke anaweza akafanya mwanaume asijali familia na asipende ndugu zake.
Ila mwanamke anaweza akafanya akajali familia na akapenda ndugu zake. Sasa yule pale si mwanamke wa hivyo. Yaani yule pale ni mwanamke yule ambaye mwanetu sisi asitujali wala yani haegemei upande wake yeye. Na wakati sisi ndio tulomzaa tulomsomesha kwa shida. Ndio shida iko hapo. Sasa yule pale anataka kama kula vizuri wale wao, kama akitaka kuongea vizuri na yule mtoto aongee wao, maana yake yule mwanetu sisi kashazidiwa.
Amelogwa.
Huo cheo umepita, wewe unaona jambo la kawaida hilo. Hayo sio mambo ya kawaida. Hilo sio jambo la kawaida.
Bwana, napenda ushirikina wewe.
Hayo ni mambo ya ushirikina. Yapo, wewe uamini kama ushirikina upo? Uamini kama ushirikina upo? Mpaka kwenye vitabu wamesema ushirikina upo. Wewe usiamini kwa sababu gani? Ushirikina upo na yule mwanetu pia kalogwa. Sio akili zake.
Ushirikina upo na yule mtoto wake amelogwa. Bwana, ni maneno mazito kwelikweli. Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, una lipi la kuzungumza? Huyu ni mamake mdogo na Yohana, yule ambaye ameenda ameungana na shangazi yake na Yohana kuvamia yale mazungumzo ambayo walikuwa wakizungumza Yohana pamoja na mamake mkuu wakati anakabidhiwa mke wake. Wamekuja na walikuwa wanataka wapewe kiasi cha fedha ambacho Yohana au wao walishatoa kama mahari. Je, inawezekana vipi? Au sio bwana, una lipi la kuzungumza? Huyu ni shangazi yake, huyu ni mama yake mdogo na Yohana. Yes, hii ni Maks Media. Tupe neno moja kwa la mwisho.
Yaani mimi neno moja tu la mwisho nataka kuongea. Watoto wa kike sasa hivi kwanza watulie. Watulie, maisha ya kuhangaika, manake wanajifanya maana oh, majifu matatu. Hakuna majifu matatu, mume mmoja tu. Na ndio maana ndio unaolewa naye. Sasa wewe leo kesho kuna Mohamed, kesho kuna Mwajuma, utaitafuta la kulitafuta kwa kulipata ujumbe umelipatia wapi? Na Mungu anavyokuja kueleza, Mungu amfichi mnafiki. Malipo duniani, ahera kuhesabiwa. Tulieni kwa wanaume zenu. Ukipata mwanamume mmoja huyo huyo, mtu anakuja kupata mimba ujue hata mimba umepatia wapi. Mtoto anakuja Mwarabu, baba Mswahili, ndio atakayokuja kutukuta sisi kwa mwanetu. Kwa mimi ninachosema watoto watulie. Tena sana sana watoto 2000 ndio hawaelewi, hawasikii. Hiyo namba ya 2000 namba ya hela basi ndio balaa tupo.